Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamezidi kuwa ni mengi kweli kweli kwa Mange Kimambi hapa. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kumzungumzia Diva the Boss pamoja na Sheikh Abdulrazak Salum. Wengi walikuwa wanataka sana Mange Kimambi azungumzie hii issue kwa sababu ni issue ambayo ilikuwa viral sana. Ni issue ambayo Diva the Boss tu baada ya kuwa ameachia zile audio, zile voice kwamba hataki Sheikh Abdulrazak amzungumzie, hataki Abduli amuongelee kwa lolote lile kwenye interview zake. Sasa hiyo kesi ilikuwa ni kubwa na Mange Kimambi bwana amekuja hapa kuizungumzia, akasema Diva the Boss kitu ambacho kinamuuma ni Sheikh Abdulrazak Salum alimkuta choka mbaya, alimkuta ni mganga tapeli tapeli tu mjini, hana kitu wala nyuma, hana nyuma wala mbele. Na Diva the Boss akaingia naye katika ndoa. Na Sheikh Abdulrazak Salum ameachana na Diva tayari, jamaa ameshajipata, ana career zake tatu zilizonyooka vizuri. Moja ni mwigizaji, ameshapata na madili asivyo yuko kwenye jua kali. Mbili, jamaa ni mtangazaji wa redio, kapata hilo dili pia. Tatu, bado anaendelea na uganga wake na tayari kuna wateja ambao wamemwamini kupitia Diva the Boss, amewapata kupitia Diva the Boss. Unaona bwana. Kwa hivyo Mange Kimambi anasema hicho ndicho kinachomuuma Diva sana, kwa sababu alimkuta jamaa mlala hoi, choka mbaya, mganga tapeli tapeli tu, lakini sasa hivi ni mganga mmoja maarufu, lakini pia na vitu vingine anafanya, mtangazaji lakini pia mwigizaji. Huyu akaja akasema kwamba tatizo tukishapendaga hatutaki hata kuambia ukweli, ila akishatufika shingoni ndo hivyo tunataka kuonewa huruma. Yakaja akasema kwamba ndio naingia Instagram jamani, najua Diva the Boss atakuwa kashashusha gazeti huko. Akasema kwamba Diva kafanywa daraja mjini hapa. Yakaja akasema mapenzi mapenzi mabaya sana ise, amuulize Sara wa Harmonize. Kwa sababu kwamba mimi nataka huo mwendelezo wa siku moja. Anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba you superstar ndo ulio, kwamba usuperstar ndio uliompeleka kwamba usuperstar ndio uliokupeleka utakutokea puani binti. By the way, kuna voice hapa ambayo Mange Kimambi ameweza kuposti haka kabinti aka kamke ka Sheikh Abdulrazak Salum ka sasa hivi. Hii voice hapa.
Na hela, lakini hata siku moja mwanaume au superstar na hela, lakini hata siku moja mwanaume au superstar na hela, lakini hata siku moja.
Yes, ni ka voice kadogo sana ambako Mange Kimambi kaweza kuposti, alafu na kuweza kusema kwamba mke mpya wa mganga amefunguka na audio ziko kwenye app. So hapo namsikia anasema mwanaume huyu superstar hana hela, lakini hata siku moja sijui hajawahi kufanyaje. Sasa huyu hapa anasema kwamba na mimi nataka nisikie mwendelezo. Yasa kwamba siku moja nyoo, anasema mnajua kabisa jamaa huyo ni mwizi wa mapenzi, lakini bado mnamkimbilia wa nini? Utabaki na siku moja yako. Haya bwana, sasa kwamba wanawake wengi wasiojielewa ndo hujipeleka, kisha muona mwanaume ni tapeli tapeli, alafu bado unafuata umaarufu kwake. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema jamani, mganga ni kiboko. Nikikumbuka ile interview yake Global, nikija kwa Mange Kimambi ndo nachoka kabisa. Diva the Boss tulia, mganga atarudi moja sio mganga atarudi siku moja sio muda mrefu. Yakaja akasema pia kwamba Diva the Boss akasema anakushukuru kwa kumtoa kule, ila umkome eti kumwandikia kwenye app yako, eti ukome kumwandika kwenye app yako. Yakaja akasema kwamba angelikaa kimya aone kama Abduli ataendelea kutrend. Kwamba bwana Diva the Boss angelikaa tu kimya, yani Abduli akawa anaongea alafu Diva the Boss yeye yuko kimya. Maana hapa anasema kwamba hiyo ingelisaidia na wala hata Abduli asingeendelea kutrend. Kwa sababu kwamba tayari pameanza kuchangamka. Tulisubiri sana waraka wa Mtume Paulo sura ya 5:10 1001. Anasema kwamba kumekucha, unakosaje hapo jamani? Yakaja sasa kwamba kwa sasa Diva the Boss ana 0, mganga ana 10. Ila mganga bwana ana talent kabisa, ni mwigizaji mzuri sana mno.
Akiachana na mambo ya ndoa na uganga wake ni mwigizaji kabisa. Jua kali tuko naye na tunatamba naye. Diva the Boss aliropoka sana tena mambo mabaya mno. Mganga ana akili sana. Pia akasema kwamba mpaka mtoto wa miaka 17 akashindwa, ambaye gharama zake ni chips na chips kuku tu. Anakupenda. Anasema huyu shehe ni mzigo. Ni hasa kwamba hamna mwanamke mwenye akili na utulivu kama huyu dada. Anajua ameolewa, hata siku moja humsikii akicomplain juu ya mume wake na hamtaji hivyo. Anasema kwamba na hamuhitaji hivyo. Anasema walai mitandao inaweza kukufanya watu wakuone wa ajabu sana. Angelikuwa mjuaji basi Abduli mungemjua kweli. Okay. Huyu akaja akasema kwamba huyu mtoto maskini ya Mungu sijui hata kama amefika hata form 4, ameangukia kwenye mikono ya huyu hayawani. Anasema kwamba yani naumia kweli kweli kama mwanangu vile. Watu wanamhurumia huyu mwanamke mpya wa Abduli. Yakaja akasema kwamba du, nilikuwa nasubiri sana hii posti, kumeanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba kwani Diva the Boss basi ana akili? Yakaja akasema kwamba Diva the Boss angekusikiliza kipindi kile ambacho ulikuwa na mchana. Jamaa akajifanya anaomba misamaha yote, kumbe anataka laki. Yakaja sasa kwamba Abduli kwamba adui muombe njaa. Diva the Boss hapa atakuwa shabiki sana wa app yako. Huyu akaja akasema kwamba karibu kwenye okay. Yakaja akasema noma sana ise. So tatizo lake alipuliziwa kwamba sio tatizo lake alipuliziwa dawa jamani. Mwanake wanasema Diva the Boss alipigwa dawa.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.